Niko na baadhi ya wananchi ndani ya kijiji cha Luduga. Mamangu, karibu jitambulishe majina yako.
Jina langu naitwa Esther William Vegula, ni mkazi wa kijiji cha Luduga, kitongoji cha Ndolela.
Yes, tuambie hii hali ya ukame inawaathiri vipi na inaleta shida gani kwenu nyinyi wananchi?
Kwa kweli kwa hii hali ya ukame kwa kweli imetuathiri kihali kwa kiwango kikubwa sana tena sana. Kwa maana hii kama mnavyoona hali ya hewa jinsi ilivyo na mahindi ndio haya hapa yamesha nani kauka kabisa. Hata mvua ikirudi njaa ipo kama kawaida, hayawezi kupona tena haya mahindi. Kwa kweli hali ni ngumu, tena ni ngumu mno. Tuna shida, sisi tutafanyeje hadi kusomesha watoto na chakula, sisi tutafanyeje? Tuendelee kumuomba Mungu tu aendelee kutusaidia, ila hali ni ngumu kwa kweli.
Hii inasababishwa na nini? Au ndo ile matokeo ya kuto kuhifadhi vizuri mazingira, matokeo yake ndio yanayopata leo?
Ni kweli nayo inaweza ikachangia, lakini ni hali ya naamini ni hali ya hewa ni chache tu, lakini uhifadhi wa hali ya mazingira nayo kidogo imechangia, ila cha msingi zaidi naomba tujifunze, tuweke chakula tu, tunaweka chakula kingi, tusiweke chakula cha msimu, tuweke chakula ambacho kinatosheleza hadi muhula ujao.
Kwa mazao kama haya vipi? Yapo ambayo yameathirika zaidi ya haya?
Yaani kwa mazao kama haya yapo yaliyoathirika kama haya na yapo mengine madogo kama haya, kwa sababu mvua ya mwaka huu kwa msimu wa kilimo, tunapoanza kilimo tulianza kwa shida. Tumeanza kulima wiki moja, mvua zinakata, baadaye zinakata tena. Kwa hiyo hali halisi kwa kweli ni ngumu. Yapo mahindi madogo ambayo hayajachanua ambayo yanahitaji kuwekwa mbolea ya kwanza sasa hizi, na kama hivi hali ya hewa sio nzuri, mvua zimesimama.
Nikushukuru sana baba.
Asante.
Asante. Jitambulishe majina yako mzee wetu.
Mimi naitwa Steven Rutangilo Liandala, naishi kitongoji cha Muhimbili, kijiji cha Luduga, kata ya Luduga.
Yes, tuambie changamoto hii ya ukame imeathiri vipi mazao katika maeneo yenu?
Changamoto ya mazao kwa Luduga ni kweli hali ni ngumu. Inaashiria kwamba kutakuwa na njaa kali sana mwaka huu, kwa sababu sio kawaida kuungua mahindi kiasi hiki, kwa sababu huwa yanaungua lakini kwa mwaka imezidi kiasi ambacho mpaka sasa hivi hata nyasi porini hazijaota, ng'ombe wanaenda malishoni na kurudi bila malisho. Kwa hiyo hali ya mzunguko wa mvua nafikiri ni ngumu, na kupitia hali ya mazingira, lakini katika hali ya kuisoma mazingira ya Luduga, mara nyingi mvua zikitangulia, kama mwaka uliotangulia ilinyesha sana, mwaka wa pili huwa kunakuwa na kupungua kwa mvua, lakini kupungua kwa mvua kwa mwaka huu kumezidi kuliko kawaida ambayo tulikuwa tumeizoea.
Kwa mazao haya ambayo tunayaona vipi? Hata mvua ikinyesha yatanyanyuka tena au ndo kwa yale?
Haya, kwa mazao haya ambayo kama vinavyoonekana hapa, uwezekano kupata upya kuwa mazao sahihi haupo, kwa sababu mpaka nani vitoto vya mahindi vimeshatoka kwenye bua, na kuna mahindi ambayo yanafuata nayo tuna hofu kwamba inawezekana yasifike, kwa sababu inaweza kukata tena mbele, na hatutarajii kwamba kuna mvua itakuja, kwa sababu hata hivi leo imenyesha ni manyunyu tu ambayo hayajafikia. Sasa haya manyunyu ambayo ni mepesi mara nyingi ndio ya mahindi yanachomwa zaidi. Kwa hiyo ashirio, tunaomba serikali ichukulie tahadhari kwamba huenda ikawa mwaka kwa kuna mahitaji makubwa ya kuwasaidia wananchi chakula.
Na mabadiliko haya ambayo tunayaona ni kutokana na wananchi kukata miti na kuto kuhifadhi mazingira au kuna nini?
Kukata miti kwa ukanda huu, sehemu kubwa watu wamekemewa sana juu ya kukata miti. Kwa sehemu kubwa watu wanahifadhi miti vizuri, ila tu sehemu kwamba hali ya hewa si imekuwaje, lakini kuna uhaja wa kwenda kupanda miti zaidi hata kama tunayo miti.
Kwa hiyo mwaka huu kuna hatari, kuna dalili zinaonyesha kutakuwa na njaa.
Kutakuwa na njaa ya hali ya juu sana, kwa sababu ukanda mkubwa umeathirika mahindi, tofauti na kijiji cha Luduga. Ila kwa Luduga ingekuwa kama mvua zinarudi kama sasa, kama ni za kwako, basi ilikuwa ni kweli zingefika katika kama mvua zilizokuwa zimenyesha leo usiku ambazo ni nyepesi, basi ingeweza kuokoa sehemu fulani ya maekari ambayo ipo. Na Luduga kilimo cha mahindi wamelima vizuri na yana hali nzuri. Ukiingia sehemu za Tulawanu huko ni mahindi yaliyoshiba vizuri, lakini sasa kupitia jua hili hali itakuwa mbaya, na tunashindwa hata kuweka mbolea kwa wakati, na utakuweka mbolea kwa wakati kukavu. Kwa hiyo inabakia kusubiria, na muhindi unasoma siku zake za kuzaa. Kwa hiyo inafika pindi unaweka mbolea, msimu umeshapita. Kwa hiyo tutakuwa tumeathirika pakubwa sana.
Tutakushukuru sana.
Sana.
Asante.
Asante sana.
Mwingine yuko wapi?
Nitakuwa mwisho tamalizia.
Leo kazi unayo. Jitambulishe majina yako baba.
Mimi naitwa Gerson Nasolo Mgaya.
Tuambie changamoto hii ya ukame mnaionaje?
Changamoto ya ukame kwa kweli ni kubwa, imeshatutishia amani kabisa. Tunahisi mwaka huu kuna njaa kubwa.
Kama wananchi sasa mnajipangaje kukabiliana na njaa ambayo iko mbele yenu?
Ni jambo ambalo hatuna mazoea sana kufikiwa na ugeni huu, ni kama ugeni kwetu. Kwa hiyo sasa tunaomba elimu kutoka serikalini.
Kwa mwaka huu yawezekana wengi watashindwa kusomesha na wengi hata mazao tu ya kula haitakosekana.
Hiyo hatari ipo. Hali ya hewa Kaa vibaya kwa sababu saizi kama hali ndio hii kwamba kama mvua itanyesha hayatainuka. Sasa tunategemea kwamba mwakani hali.
Asante sana mzee wangu. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Maria Tabu Mtulo.
Tuambie adha ya ukame hii mnaionaje?
Adha ya ukame huu mwaka huu kwa wilaya Wanging'ombe ni kubwa sana, haijawahi tokea.
Na hii inaleta hatari gani mbeleni?
Hatari yake inayoonyesha kwa uko mbele itaonekana ni njaa kubwa sana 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 katika wilaya ya Wanging'ombe kwa wananchi. Watu tumelima maeneo makubwa, tumekopa mikopo ya mbolea, tumemwaga ziko mashambani, lakini mahindi ni kama hivi. Na hili tunalokuonyesha hapa, ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba ni hapa, lakini ungeenda kama mashambani porini huko, huko ndio vimenyauka kabisa kabisa, yamelala mahindi.
Na kutokana na hili sasa, kama wananchi mnachukua tahadhari gani au serikali ifanye nini?
Serikali mimi ningeona ingeweza kutusaidia. Kwa huko nyuma tulikuwa na mifumo ile ya kwamba ukame ukitokea watu walikuwa naambiwa watafute sehemu za chemichemi, walime viazi, walime mihogo kwa tahadhari ya njaa ya mwaka ujao. Lakini kwa saa hizi sehemu zote zile wameshakita serikali kama ni vyanzo vya maji, maji yenyewe ndio hayamo, yameshahamishwa na mifugo. Maana mule walimosema vyanzo vya maji, sasa vyanzo vya maji vimetoroshwa na mifugo, wana mifugo nao ndio wanapata malisho mule. Kwa hiyo hatuna namna nyingine,
Kwa hiyo wananchi hamna njia mbadala ya kufanya ili kukabiliana na njaa iliyoko mbele yenu,
njia ya namna nyingine mbadala haipo. Lakini laiti serikali kama itatambua hili, iruhusu tuanze kulima mihogo, kama mvua itakuwepo tulime viazi. Hiyo ni njia mbadala ya tangu miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya hivyo.
lakini kwa sasa hali ni mbaya.
Hali ni mbaya sana.
Asante sana.
Asante.